Wewe, haya maji ndio tunayatafuta. Wakatekumeni wetu, haya maji ndio mnafanya nini? Mnayatafuta. Mwambie Mungu tupo tayari. Hiyo miungu mingine mitano ambayo mlikuwa mnaabudu, hii ambayo mlikuwa mnaamini, ndio maana Yesu Kristo alimwambia hata hao watano ambayo unao sio wa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Unayepaswa kuwa naye ndio mimi peke yangu ambaye nina maji ya uzima wa milele. Sisi pale wakati tunakuja tumepewa maji, si ni kweli? Sasa hivi wakipitisha maji tena tutakuwa na kiu tena, tutakunywa maji, si ni kweli? Kwa sababu haya ni maji ya kidunia. Lakini je, tujiulize Mungu, tumuulize na sisi tujiulize wenyewe, nipo tayari kuyapokea haya maji ya ubatizo ambayo inaniletea kurithi ufalme wa mbinguni? Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inaunganika na Dominika ya nne ambaye kipofu alipata mwanga. Mwanga na sisi tutaupata kesho kutwa, tukiwa tunaadhimisha misa ya mkesha, ambapo tunamwambia Mungu mwanga wa Kristo, tunaitikia tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata maji ya uzima, tumebatizwa na mwanga tunaopokea ambaye ni Kristo peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na baada ya hapo tutafufuka jinsi alivyomfufua Lazaro katika dhambi zetu ambayo tulikuwa tunapigana nazo. Tumuulize Mungu, je, vitu ambavyo vilifanyika wakati wa Yesu anateseka ni vitu vichache, ni vitu ambapo tunaweza tukavisikiliza na tukavielewa. Watu ambao walimsaidia Yesu wakati wa mateso yake sio wale ambao walikuwa katika kundi lake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamuona ambaye yule anatembea zake kituo cha tano ambaye tulikisikia vizuri. Nani aliyemsaidia katika kituo cha tano? Simon. Alikuwa anatembea zake, anatoka wapi? Shambani kwenye shughuli zake, wakamlazimisha kufanya nini? Wewe wakati ulikuwa unafanya shughuli zako, nani aliyekusaidia ambaye ulikuwa hutegemei? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio huyu Simeoni anayekuja katika maisha yako. Ukipata changamoto, wote unawapigia simu, unawaambia jamani, naomba munisaidie. Kila mtu anakuambia tafadhali, pole, sina, nimeishiwa. Baba maskini. Tumsifu Yesu Kristo. Si ni kweli Simeoni anatuambiaga hivyo? Baba maskini, umeona? Haya, jipe moyo, labda upigie mwingine. Wakati yeye amefanya nini? Yupo pamoja na wewe kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu tunawaona wanawake wanamlilia nani? Yesu. Au wanawake ambaye wako miongoni mwa wafuasi wake. Wewe wakina nani ambaye wanakulilia, wanakukumbusha wajibu wako, hata kama sio wa familia yako, hata kama sio wa ukoo wako, lakini wanakuambia mama fulani, acha kananilii kutembea hivi, acha kufanya mambo fulani, utaibika siku moja, unawachukia bure. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu aliwajibu vizuri akawaambia, msinililie mimi bali mlilie watoto wenu. Sisi wakina mama kila siku tunalilia watoto wetu ambaye wameenda kinyume na vile ambavyo tunafanya nini, tunawafundisha. Wamejiunga na makundi ya ulevi. Huu ni msalaba wako, unapaswa ubebe. Tumsifu Yesu Kristo. Wameingia kwenye makundi ya kuvuta bangi, wameingia kwenye vikundi vya kuoa kila siku, kila siku kile, kila anayemuona anamkazia macho, anampenda. Akishampenda anaingia, akishaingia anatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa muulize, wewe vipi mtoto wangu? Tumsifu Yesu Kristo. Huu msalaba unapaswa kufanya nini? Ubebe. Wewe msalaba ambao unapaswa kuulilia ni zile kazi, kila siku unaingia kazi, wanakufukuza. Wewe ni msalaba wako, unapaswa kufanya nini? Uulilie. Msalaba wako kutotimiza wajibu kanisani ni msalaba wako. Yesu akituambia usinililie mimi, kwa sababu yeye ni mshindi. Anapoenda kule ameshaandaliwa, ameshatuma watu, watu wako kule wanaandaa mahali atakapoenda, lakini mimi sijui, sielewi naenda wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndo utatuona kwamba mimi naishi kivipi. Wakati tunatembea wengine tulikuwa tumeishiwa power, si ni kweli? Yaani tunajisukuma sukuma tu.
Unasema mradi nifanye nini? Nifike kanisani. Tumeshatoka miongoni mwa sala, angalau nifike wapi? Kanisani. Je, tulikuwa tunatembea bila kubeba msalaba? Tungekuwa tumebeba msalaba ingekuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Tungefika au tungepata shortcut? Kwetu Uganda wanatengenezaga mti mzito, unaubeba kama watu 20 ndio mnaunyanyua chini, mnaubeba, lakini ukimaliza tunasikia kweli umeshusha kitu kizito. Tumsifu Yesu Kristo. Na wewe shusha kauli yako hiyo ambayo haitusaidii. Halafu pia kitu kingine ambacho tunapaswa kushusha, wala ambayo hawana moyo wa kusamehe, forgiveness, ni msalaba. Ubebe. Mimi na ubebaje? Namsamehe leo, kesho anafanya nini? Ananikosea. Leo nimemwambia tumeelewana, tena kesho anafanya nini? Ujililie, umwambie mimi nakulilia wewe, ili na wewe ufanye nini? Uishe. Sasa tutafakari pia, aliyemsaidia na mtu mwingine alikuwa nani? Veronika. Yeye hakuwa na nguvu za kubeba msalaba kama Simoni wa Kirene, lakini yeye alifanya nini? Alimpangusa, akasema jamani, acha nifanye jambo angalau nimtulize jasho ili aone mahali anapofanya nini, anapoenda. Sisi wangapi ambapo tumewasaidia kuona? Ndio maana anasema katika maandishi matakatifu tunasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Na sisi wengine tunaweza tukaongeza la kwetu miguu ya kutupeleka mahali ambapo tunapaswa kwenda, lakini inatupeleka mahali tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tuna mdomo hatuongei, lakini tuna kamdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna mdomo wa kuongea mazuri, si ni kweli? Lakini tunajikuta tuna kamdomo. Aka kamdomo ndio tunapaswa tufanye nini? Tukapanguse maneno haya, tumwambie Veronika atusaidie na kile kitambaa, tupanguze nini? Tusafishe masikio yetu, tuyasafishe yasikie mazuri, macho yetu yaone mazuri, tusianze kuongea mambo ambayo hayafai. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunasema silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna imani hiyo kwamba silaha yetu ni msalaba, au bado bado tunasuasua katika imani yetu? Aliyemsaidia mtu mwingine ambaye tunapaswa kutafakari ni Yosefu wa Arimathea. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Yesu amefanya nini? Amesha kufa wapi? Msalabani. Wanajiuliza sasa, hii siku tunafanya nini? Tunafanya nini? Yeye akaja akachukua sanda na akampeleka akapiga kaburini. Wewe unayewasaidia ni lazima ujionyeshe au ni lazima ufuate kwa ukimya ukimya? Na Mama Bikira Maria alimsaidia mwanaye pekee, alikutana naye kituo cha 4, tena anakuja kukutana naye kituo cha ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Wakati anakabidhiwa nini? Maiti ya mwanaye. Wakina mama, msichoke, hata kama ni maiti, endelea kufanya nini? Kuipokea. Tumsifu Yesu Kristo. Kuonyesha wajibu wako wewe kama wewe, mimi kama mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia sasa kitu kingine cha kutafakari ni madonda, vidonda alivyokuwa navyo, madonda matatu ambayo Yesu Kristo alipata, ambayo ni ishara la msalaba, ambayo tunatuletea kutukomboa. Na hiki cha hapa ubavuni kilitiririka maji na nini na damu, ambaye anatuambia ni karamu yake anatuandalia kila siku. Masakramenti yote yalitiririka kutoka kwake. Wakati wanafikiria kwamba yeye amefanya nini, amekufa, kumbe ndo chanzo, mwanzo wa kanisa kuendelea kutiririka. Tujiulize, je, mimi natiririka nini?
Damu na maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu Kristo, au natiririka vya kwangu vingine? Kwetu wanananiwa na kauli, ukiwa unaendesha gari wana kifaa fulani wanakuambia puliza ndani, waangalie umekunywa kiasi gani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kikienda kikapitiliza, wanakuambia paki hapo gari utaipokea kesho, na unakuja na faini. Sasa sisi tukipuliza pale tunatoa masakramenti, maneno mazuri, au tunatoa maneno mengine tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunatiririka na maneno haya, watu tuwape faraja, watu tuwasaidie, Tusiwaache jinsi walivyo, tuwe kama Yesu Kristo. Wakati anasema nauma kiu, anamkabidhi Mama Maria asibaki mwenyewe, anamkabidhi nani? Yohane, ukamchukue huyu ni mama yako. Ndio maana tunamsema Mama Maria ni mama yetu sisi sote, mama wa kanisa, Anayetukumbatia kila siku. Na mwenyewe akamwambia umchukue huyu kijana, kwa sababu bila malezi anaweza akapotea. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe wakina baba, wakina mama zangu, wakati mnakata roho na mnaanza kuhangaika kugawa mali, si ni kweli? Hiyo itaenda kwa fulani, hiyo itaenda kwa fulani, hiyo itaenda kwa fulani, lakini hujawaza wataitunza Kuliko kuwaachia maneno ya faraja. Naambia ile nyumba ya sehemu fulani itakuwa ya mtoto wangu fulani. Hiyo ni mambo ya kidunia, haidumu, lakini roho inadumu. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine tunaanza kupiga kura kugawana nguo, kwa sababu sisi hapa desturi yetu tunakuwa na siku ngapi za kuomboleza? Tatu, si ni kweli? Ya kwanza mnafanya nini? Mnazika. Ya pili sijui mnafua, sijui ya tatu mnagawana nguo, mnafanya nini? Mnatawanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo hivyo mnavyofanya, walimfanyia Yesu Kristo, akasema yeye alikuwa na nguo hii moja. Sasa tusiichane, tufanye nini? Tuipigie kura. Na wewe unamuona baba yako, unamuona nani, unaanza kuvizia vizia vitu vyake. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo suti baba akiondoka leo, hiyo naenda nayo. Hicho kiatu baba akikufa leo naenda nayo. Hiyo nyumba nafanya nini? Nachukua. Hiyo gari, cha kwanza ni kuchukua hiyo funguo ya gari hiyo niende nayo. Wakati watu wanaomboleza, lakini kwa Yesu hatuna maombolezo. Yeye ametuonyesha kwamba jinsi ile ishara tuliyoiweka wakati wa majivu, tukasema vumbini ulitoka, vumbini utarudi. Maana yake ulikuja uchi unarudi uchi. Yesu ameenda uchi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata nguo aliyomwekea Yosefu Arimathea ndiye alileta, alichanga tu, wakati ya kwake haipo, haionekani. Wameshaifanya nini? Wameshaichukua. Tumsifu Yesu Kristo. Hii haitoshi, pia tunamuona kwamba ameenda bila kitu cha kwake ambaye alikuwa nacho, ni sala tu. Alianza na sala akamaliza na sala. Wewe na sisi tunafundishwa kwanza tuanze na sala. Ndio maana alisema, E Mungu, hiki kikombe kama inawezekana nisifanye nini? Nisikinywe. Lakini kama ni upendo wako, kama ni mapenzi yako, acha yafanye nini? Yatimizwe. Wakati wa msalabani amesema imefanya nini? Imeisha. Na akakata roho. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wewe wakati unakata roho unaanza kuwajibika, waniletee ndizi, waniletee nyama, nini, naenda bila kula nyama, mtakiona, kuliko kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Si ni kweli? Wakati mnatoa maneno ya mwisho mnasema mara maneno ya mwisho tafadhali. Alisema tukamkangie kakuku, baada ya kumpa supu akakata roho. Si mnafanyaga hivi? Wengine mnaanza kuna nini kutamani vitu vya ajabu ajabu, fenesi hapo, fenesi itoke wapi? Kuliko kutamani neno la Mungu, kuliko kutamani vitu ambavyo vinafaa. Ndio Kristo anatufundisha tuanze na sala tumalize na sala. Ndio wakati Tusianze kujiandaa mimi nashona sijui nini na nini na nini wakati wa kubatizwa kesho. Watakayebatizwa kesho, wewe jiulize, ubatizo wangu unagonga kwenye mwamba wa sala, nitabaki na huu mwamba wa sala hadi mwisho, au na ubatizo wangu unabatizwa katika mchanga? Wakati kesho mvua ikinyesha, mawingu yakapiga, inaenda na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuanze na sala, tumalizie na sala, na tuwe na mapenzi mema. Ndio maana tunaona sisi kama kanisa siku ya leo wote tunawaombea. Tunaanza tunaomba, tupige magoti tusimame, tupige magoti tusimame, kwa unyenyekevu. Baada ya kuyasikia haya yote, ndio maana tunasema wote tunawainua katika sala. Wakati huo tunasali, tunawaombea, na sisi tunayowasaidia kiroho, na sisi mtuombee, tubebe misalaba ya kueneza injili kwenu, na sisi kila ambacho tunawaambia tuendelee kufanya nini? Kukifanyia kazi. Nisiwe nawaambia vitu vingine, mimi nafanya vitu tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe baba, tukiwa tunakuombea, na wewe ambaye ulikuwa unajikuta unateleza teleza, simama imara. Ung'ing'inie pale kwenye msalaba wako, kwa sababu ulisema moja jumlisha moja ikawa ngapi? Moja ndefu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati unafunga ndoa ndio msalaba wako. Wakati bado unamkazia macho, alikuwa anatabasamu tabasamu huyu mama. Baada ya kuingiamo amekuwa jiwe, kajiwe kadogo kwenye kiatu, uwezo ukalala vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwambie wakati tunatafakari, tujiulize, sisi sote tunaendaga kufariji wale ambao wanaumwa, si ni kweli? Hospitali. Pastor mmoja alienda kumtembelea mama mmoja anaumwa hospitali, akaanza kupiga maombi pale, yupo kwenye oxygen, anapumulia kwenye mashine. Mama mmoja anamuonyesha ishara, kwa sababu alikuwa hawezi kufanya nini? Kuongea. Anamuonyesha ishara. Yeye baba anafikiria maombi yamefanya nini? Yamepamba, yameingia. Alafu akaonyesha ishara, wampe kalamu aandike. Akaandika. Yeye baba akasema, hii nitaitunza kwenye koti yangu, nitalisoma baadaye. Akaona kile kinani mashine kinazimika. Baada ya kuzimika, akaenda kutoa ushahidi wakati wa mazishi. Nasema mimi nimebahatika kuwa wa mwisho kuongea naye wakati namuinua kwa Mungu. Amekufa akiwa na Mungu. Hata ameniandikia hapa ujumbe wa mwisho. Nitafuta ujumbe kusoma. Mama amemwandikia, usikanyaga hapo chini, unakanyaga pipe ya gesi ambayo inapumulia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa aliyemuua ni huyu pastor, kwa sababu gesi ile ambayo alipaswa kupumua alikuwa anafanya nini? Ameikanyagia, na sisi tumekanyagia.